Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni roho, shetani naye ni nini? Ni roho. Si mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Kama nakubatiza sasa kwa jina hizi tatu, wanakubatiza kwa jina gani? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Yohana inasema nini? 16:12.
Yohana 16:12.
Ndiyo.
12 yake inasema hivi:
Inasema nini?
hata bado ni kali nayo mengi ya kuambia.
Ningali Yesu alishabapatia recommandation. Sikia sasa mafundisho ya leo, kisha nikuombee ule nyumba. Yesu alishabapatia recommandation. Parole nasema mu Jean 16:12, akarudia tena kwao akabambia, hata bado ningaliki na maneno mengi ya kuambia, lakini hamuwezi kuyabeba sasa, lakini atakapokuja ule Roho, haleluya, ndiye atasema kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu kama Roho ndio atasema kweli, wewe Yesu ulisema nini? Nisomee basi sasa ile Mathayo 13:10 unaruka 34.
Mathayo 13:10.
Unaruka 34.
13:10 yake inasema hivi.
Ndio.
10:10 nasema, tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakaja wanafunzi wakamwambia,
Wanafunzi wakamwendea Yesu
wakamwambia, kwa nini
wakamwambia, Yesu, juu ya nini unasemaka na watu kwa mifano?
wasema nao kwa mifano?
34 anasema nini?
34. 34 inasema hivi.
Inasema nini?
Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano,
Vyote vyenye Yesu aliwaambia makutano alivisema kwa mifano, wala
wala pasipo mfano hawakuwaambia neno.
Wala pasipo mfano Yesu hakusema neno. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sasa nakuuliza, mfano ni kweli ama ni nini?
Ni kweli inajifichika.
Papa Julien, mfano ni nini? Bo, tuseme tu basi hii karatasi ama hii 1000 francs kwa mfano inageuka 20,000 francs. Inageuka?
Ah ah.
Haleluya. Kanisa hatuko tunaongea neno la Bwana. Kwa mfano hii 1000 francs inageuka 20,000 francs. Inageuka. Bwana Yesu tusaidie.
Ingali mimi.
Mfano ni materiel didactique yenye ina prepare mtu ku verite. Haleluya. Ni outil yenye mwalimu anaweza utiliser saa iko anafundisha juu kufikishe ku verite, juu kufikishe kukweli, kumalengo. Sasa Yesu mkufundisha yake hakusema pasipo mfano, na makusudi ya Yesu alikuwa anasema pasipo mfano ni juu aliambiaka mitume, ningaliki na vya mingi vya kubambia, lakini hamwezi bibeba sasa, lakini saa Roho atakuya ndio atabaambia kweli. Haleluya. Ina maana kwanza Yesu hakusema na batu kiukweli ama kwa wazi, alisema nabo mfumbo.
Amen.